Matumaini yangu ni kwamba hu mweri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Kwa ruhusa yake Loba Tete, naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji na kipindi hiki mnachokiona hewani, kipindi ambacho tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa ameshakitoa wapendwa, nasi kwa siku ya leo kwa ruhusa yake Loba kupitia neno lake tutaenda kuwapatia ukweli halisi wa mambo mengine ambayo yaliyotendeka katika Afrika ya mababu zetu. Ndio maana kabla sijaingia katika mafundisho yenyewe, naanza kwanza kuambia kwamba hapa tuko na Biblia. Maana kuna watu walio wengi waliokuwa wakiniuliza Imani, sijui ni wakati gani ambapo Biblia ipo. Tayari Biblia imeshaingia. Kwa wale ambao wanaweza wakaagiza, wanaweza sasa kuagiza wapendwa wasikilizaji. Na hapo unaweza ukaagiza kupitia leseditionzululasan.com. Hapo moja kwa moja unaweza ukapata hiyo link na unaenda kuagiza. Kuna maelekezo ya kutosha zaidi sana ambayo inaweza kukusaidia huko. Na kuna mambo mengi ambayo yanakuja hada baadaye kutakuja nani kitabu kingine ambacho ni cha demonolojia yani kuhakikisha kwamba yani mafundisho kuhusiana na demon, yani kujua kwamba hii demon, yani mtu anapoongea hivi, hasa mtu anapofanya kitu kama hiki, yani aina hii ya demon ambayo inayomkabili. Hai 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 hai. Bo, haya yote ni kwa ajili ya utukufu wake Loba Tete kutupatia mwanaye mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa katika kipindi hiki. Wapendezaji, ni furaha tele tena ni rehema ambayo walio wengi hadi muda huu bado hawajajua. Siku ya leo, mada ya siku ya leo inahusu asili ya Waamoni na Wamoabu, walikuwa ni akina nani? Ndio maana siku ya leo wapendwa, kupitia nguvu zake muhimu sana, tutaenda kuingia katika maarifa ya juu zaidi sana katika historia ya mtu mmoja ambaye ndani ya Biblia za kisasa anaitwa kwa jina la Lutu aiza Loti, lakini jina lake halisi si tunajua kwamba ni Mboti, ndio jina lake halisi. Na nyote mnajua kwamba kuna hadithi nyingi zaidi sana, kuna historia za kutosha zaidi sana kuhusiana na Loti, hata ndani ya Biblia za kisasa mlizo nazo zinazosema kwamba Lutu alikuwa na binti wawili, na hao binti zake wawili kwamba walienda kulala naye Lutu baba yao, kwamba walienda kulala naye. Na katika hicho kitendo walichokitenda na baba yao, maana tunajua kwamba mkifaransa ni incest, yani mkiswahili inaweza kuwa ni kujamiana na jamaa, yani mtu ambaye ni wa familia yako. Wanamwambia kwamba katika kitendo hicho kwamba walipata watoto, yani hao watoto hao binti walipata uzao na baba yao Loti, aiza Lutu katika tafsiri zingine. Na hadi wakati huu ambapo tunaongea, watu walio wengi zaidi sana wanaendelea kutafuta, kutazama, kuchunguza hizo kabila mbili bila kuzijua ni zipi kwelikweli. Lakini hapa tutaongelea asili yenyewe ya Wamoabu na Waamoni ili tujue kiundani zaidi sana ni akina nani. Je, walikuwa ni weusi? Je, walikuwa wametisi aiza nusu damu aiza damu mchanganyiko? Au wengine, maana wengine wanasema, tukasema kwamba je, walikuwa ni mababu wa taifa la Wachina aiza wa Japani au aiza taifa zingine ambazo ni tofauti na watu weusi? Maana hizi ndio swali ambazo watu wanajiuliza walio wengi, na jibu walio wengi hawajapata. Na ndio maana siku ya leo hapa sisi tunaenda kuingia katika ufunuo halisi. Ndio maana naanza kwanza kusoma ndani ya Biblia za kisasa, Biblia mlizo nazo wapendwa wasikilizaji, katika kitabu cha Mwanzo sura yake 19 mstari wa 30 hadi 31. Kabla sijasoma, mnatakiwa kuelewa kwamba ndugu zangu, ilikuwa ni kipindi katika kipindi cha zamani katika Afrika ya mababu, kipindi ambacho miji ya Sodoma na Gomora ilipounguzwa, ilipoharibiwa, ilipoteketezwa. Sasa baadaye, baada ya hicho kitendo kutokea, Wanawaambia hapa sasa katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 19 mstari wa 30 hadi 31 kwamba Loti akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari. Akakaa katika pango yeye na binti zake wawili. Wapendwa, wanawaambia hapa kwamba Loti kwamba alienda na binti zake wawili, bali tunajua kwamba kabla Loti hajatengana na Abrahamu, mnaweza mkajua historia ambayo iliwahi kutendeka, ambaye ni mjomba wake. Loti yeye alikuwa na watu wa kutosha zaidi sana, mnajua hilo, alikuwa na watu wengi pamoja naye. Sasa wakatawanyika, yani wakagawanyika, yani yeye akaenda sehemu za Sodoma na Gomora, na mjomba wake ambaye ni Abrahamu naye pia akabaki sehemu nyingine, kwa sababu kulikuwa ugomvi kwa mujibu wa Biblia, ugomvi kati ya wachunga mifugo wa Lutu na Abrahamu, unajua hii. Kwa hiyo Lutu ambaye ni Loti alitoka akaenda akajielekeza pande za Sodoma na Gomora. Lakini wanawaambia hapa ndani ya Biblia za kisasa kwamba wakati Lutu ambaye ni Lot alipotoka katika miji hiyo, tunajua kwamba mkewe Lot alikuwa tayari ameshageuka kuwa nguzo ya chumvi, hilo linajulikana, alikuwa tayari ameshafariki. Kwamba Lutu yeye aliondoka na binti zake wawili peke yake, ndivyo wanavyotuambia sasa hapa. Na hizi ndio mnatakiwa kuelewa kwanza. Hapa kwanza kunaanza uongo wa kwanza, ndio unaanza hapa kwanza. Hapa ndio kunaanza kwanza uongo wa kwanza, na tutaenda kuonyesha kweli kweli kwamba ni uongo na kwamba mambo hayaendani vizuri, hayako sawa. Tumesoma kwamba Loti akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari. Kwa hiyo wanawaambia hapa katika maandiko kwamba Loti, kwamba yeye alikuwa na woga, alikuwa anaogopa. Swali ambalo tutajiuliza, alikuwa akiogopa kitu gani? Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba kulikuwepo watu, kwamba kulikuwepo wakahaji katika mkoa huo, katika eneo hilo alipokuwa akiishi. Hilo mnatakiwa kulijua. Kwa hiyo wakati Sodoma na Gomora zilipobomolewa, zilipounguzwa, zilipoteketezwa, mnatakiwa kuelewa kwamba hawakubomoa miji iliyokuwa kando na miji hiyo miwili mikubwa. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna miji mingine ambayo haikubomolewa, ambayo haikuunguzwa, ambayo haikuteketezwa. Hilo mnatakiwa kulijua. Bali walibomoa Sodoma, waliteketeza Sodoma na Gomora. Hilo mnatakiwa kulijua. Kwa hiyo kulikuwepo miji mingine ambayo iko tofauti, ambayo si Sodoma na Gomora, bali kulikuwa miji mingine ambayo ilikuwa pembeni, ambayo haikubomolewa, ambayo haikuunguzwa. Na ndio maana Loti yeye alitoka katika miji hiyo iliyounguzwa ambayo ni Sodoma na Gomora, akahamia katika mji mwingine. Ili mnatakiwa kulielewa. Sasa wanawaambia kwamba Lutu alikuwa na woga, kwamba alikuwa anaogopa. Ikiwa hapakuwa na wakahaji wengine katika mkoa huo, tunaweza tukajiuliza sasa, Lutu atakuwa na woga wa kitu gani? Amoni kwamba kulikuweko na watu wengine sehemu zingine, aidha sehemu hiyo alipokuwa kwamba kulikuwepo watu wengine, na ndio maana Lutu alikuwa na woga wa watu hao, maana aliogopa labda wanaweza wakamuua, sijui kwa nini zaidi sana. Lakini tunaendelea kusoma ili tuende kuangalia ukweli uko wapi. Ndio maana maandiko yakasema kwamba Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari, akakaa katika pango yeye na binti zake wawili. Tunaendelea kusoma mstari wengine ambao unafuata. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Tafsiri nyingine, Biblia Habari Njema inasema, wakiwa huko, binti mkubwa akamwambia dada yake, baba yetu ni mzee na hakuna mwanamume nchini wa kutuoa tupate watoto. Hapa kwanza, ndugu zangu, mnatakiwa kuelewa kwamba huu ni uongo mkubwa, tena uongo mtupu. Hii historia ambayo tunaisoma hapa ni historia ya uongo mkubwa sana, ndugu zangu. Kwa nini ni uongo? Kwanza walianza kutuambia kwamba Loti ambaye ni Lutu katika tafsiri zingine alikimbia kutoka Soari akakaa mlimani katika pango akiwa na binti zake hawa wawili. Wakati walipokimbia wakakaa katika pango hilo, walikuwa wakikunywa nini? Aidha walikuwa wakila nini? Wengine watasema kwamba walikuwa na akiba, walikuwa sijui, ina maana kwamba walikuwa wamepeleka chakula. Sasa hicho chakula walichokipeleka, aidha maji, aidha sijui vinywaji, vilikuwa vya namna gani? Aidha vilikuwa na uwingi wa namna gani? Maana tutaenda kuangalia ndani, tutaenda kuangalia muda ambao waliufanya hapo. Maana yeye na binti zake walienda kujificha, hawawezi wakaingia tena katika jiji, maana katika jiji ndio wanaogopa watu wanaweza wakawahua. Kwa hiyo wakaenda kujifika katika pango, wakajificha milimani, wakaenda kujificha katika pango. Lazima wale wanywe. Mnaweza kuona mambo yalivyo, wapendwa. Na tena unawaambia kwamba Lutu alikuwa tayari ameshakuwa mzee. Inawezekana kwamba labda hata kuwinda asingeliweza kuwinda wanyama na kuwaleta ili wapate kula. Yote inawezekana ikawa hivi. Lakini hilo halijatisha zaidi sana. Yanayokuja ndio yanatisha zaidi sana, uongo ambao upo ndani ya Biblia za kisasa. Bali uongo katika andiko hili ni hapa ambapo wanasema wakiwa huko, binti mkubwa akamwambia dada yake, baba yetu ni mzee na hakuna mwanaume nchini. Hakuna mwanaume nchini. Huyu binti mkubwa anasema kwamba hakuna mwanaume nchini. Wenda angelisema kwamba hakuna mwanaume karibu na pango hili tulimo, inaweza ikaeleweka. Aidha hakuna mwanaume katika pango hili ambapo tumejificha, hilo linaweza likaeleweka. Bali yeye anasema hakuna mwanaume katika nchi, yaani hakuna mwanaume yeyote ambaye yupo katika nchi. Huu ni uongo mkubwa wa wapenzi, maana tunajua kwamba kulikuwepo wanaume katika nchi hiyo, katika eneo hilo. Maana Loti wanamwambia kwamba aliogopa akakimbia. Alikimbia kwa sababu kulikuwepo na watu waliokuwa wakiishi katika nchi hiyo, katika sehemu hiyo, katika eneo hilo. Ndio maana tumesoma wakiwa huko, binti mkubwa akamwambia dada yake, baba yetu ni mzee na hakuna mwanaume nchini wa kutuoa tupate watoto. Angalieni sasa namna waandishi wa Biblia walivyokuja kuchakachua historia ya mababu zetu. Wanakuja kuandika uongo kwa hiari, kubuni historia zisizo na mbele wala nyuma, kichwa wala mguu hakuna. Namna gani binti wa Lutu anaweza kusema kwamba hakuna mwanaume katika hiyo nchi? Namna gani? Huu ni uongo mtupu. Tafsiri ya Kifaransa Bible du Rabbinat Français Zadoka ye inasema mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee na hakuna mwanaume tena duniani kuungana nasi kulingana na desturi ya dunia yote. Hii tafsiri sasa ambayo tumesoma hapa sasa, hii inaenda mbali zaidi sasa hadi kusema kwamba binti wa Lutu alisema hakuna mwanaume duniani.
awezai kuungana nao ili wapate watoto, yaani hakuna hata mmoja. Sijui kama unaona wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo watu walio wengi watasoma andiko hili, wataingia katika mtego, wataingia katika kosa, wataingia katika mkanganyiko mkubwa, wataingia katika uongo, katika uchakachuzi, kwa sababu hawana roho wa Baba, kwa sababu hawakuteuliwa. Ndio maana watasoma, watafikiri labda ni ukweli tu ambao upo, ni ukweli kwamba huu ukweli ni ukweli ambao umeandikwa, ndivyo ilivyo, ndivyo wanaweza wakachukulia. Kwa hiyo wote wanaojiita kwamba ni wachungaji, mapastors, waprofeti, mareshal, bishop, wote wanaokuja kufungua Biblia ili kupenda kueleza uzushi mtupu kwa kusema kwamba sijui Lote alilala, alitembea na binti zake wawili, kwamba rangi zingine zikatokea, kukazaliwa taifa zingine. Hiyo ni kufuru, hiyo ni kufuru. Wanawambia hapa katika tafsiri ya Rabinat Zadoka, mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee na hakuna mwanaume duniani, hakuna mwanaume tena. Ndivyo anavyosema, hakuna mwanaume tena duniani. Ina maana kulikuwepo wanaume lakini hawapo tena duniani. Kwa hiyo kulingana na wanabiblia wasio hata na maarifa yoyote, mwanaume pekee aliyekuwepo kipindi hicho ni Lutu tu. Hiyo ni kwa mujibu wa wanabiblia walioandika historia hii ya uongo ambao wameenda kuungana nasi kulingana na desturi ya dunia yote, yani ambao wanaweza wakazaa nao, hakuna kwa mujibu wao. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 19 mstari wa 32 nasema haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo. Kuna mkato wa pendo wasikilizaji, alafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe. Binti mkubwa wa Lutu aza Loti, kwa mujibu wa Biblia za kisasa, Biblia mlizo nazo, anamwambia mdogo wake kwamba tumnyweshe baba yetu mvinyo. Sasa huu mvinyo aiza hiyo divai katika tafsiri nyingine, walitoa wapi? Maana walikuwa ndani ya pango mlimani, walikuwa wamejificha. Wengine watasema huenda ni divai ambao walioileta wakati walipokimbia. Yote inawezekana, lakini itakuwa divai ya namna gani? Itakaa siku ngapi wako nayo? Na hilo hajawa swala zaidi sana ambalo tukaliongelea zaidi sana. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo tukalale naye, ili tumuhifadhie baba yetu uzao. Sasa ni akina nani huu uzao ambao utakaohifadhiwa? Ni akina nani huu uzao watakaozaa hao mabinti wa Lutu kutoka kwa baba yao? Ni taifa gani? Je, ni damu mchanganyiko wa Wametisi? Je, ni wale ambao si weusi? Kwa hiyo tutaenda kutoa ufunuo hapa hapa ndani ya Biblia za kisasa. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo tukalale naye, ili tumuhifadhie baba yetu uzao. Huu uzao wa baba yao Lutu ni uzao wa mtu, yani ni uzao nyeusi, ni uzao nyeusi, yani ni weusi pia, yani weusi pia. Maana yake uzao utakaozaliwa kutoka kwa Lutu na binti zake, kwa mujibu wa Biblia za kisasa, yani walikuwa ni weusi tu. Maana Lutu mwenyewe tunajua kwamba alikuwa ni mweusi. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 19 mstari wa 33 hadi 38 inasema, wakamnyesha baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka huyu mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Yule mkubwa akazaa mwana, akamwita jina lake Moabu. Huyu ndiye baba wa Moabi hata leo. Na yule mdogo naye akazaa mwana, akamwita jina lake Benami.
Huyu ndiye baba wa Waamoni hata leo. Kwa hiyo maandiko hapa yanaposema kwamba hata leo, hata leo, yani baba wa Waamoni hata leo, baba wa Moabi hata leo, haijamaanisha kwamba ni leo siku ambayo tunayoiongea, lakini ni kipindi hicho ambacho watu wa kipindi hicho walipokuwa wakisoma na wanaelewa na wanawaona hao wana wa Moabi wako pale. Yaani kipindi hicho, haijamaanisha kwamba ni leo gisi tunavyoongea kwa siku ya leo. Mnatakiwa kuelewa maandiko gisi yalivyo. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba hawakuwa wa China, hawakuwa sijui wa Metisi za damu mchanganyiko, hapana. Hawakuwa wa Korea, hawakuwa wa Japani, bali walikuwa ni weusi. Hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kukielewa ndugu zangu. Hilo ni swala ambalo mnatakiwa kulielewa vizuri, wapendwa wasikilizaji. Sasa hivi tulisoma kwa mujibu wa Biblia za kisasa. Sasa tuingie katika toleo halisi, nanyi mtakuja kuona kwamba binti za Loti za Lutu hawakulala na baba yao mzazi. Hapa tunaenda kwa kitabu cha Mwanzo, Bebotedi, Mwanzo ndani ya Biblia, Kalata Mbale sura yake 20 mstari wa 36 hadi 46 inasema hivi: baadaye Mboti, yani njo Loti, katika mji baadaye Mboti alipanda kutoka Epasi. Hapa mnatakiwa kuelewa kwamba wakati alipotolewa katika mji wa Sodoma, za miji ya Sodoma na Gomora, wanamwambia kwamba alikimbia, alienda kukimbilia katika mji mwingine, na huu mji alipokimbilia yeye unaitwa Epasi, yani nusu. Nusu kwa nini? Kwa sababu ni mambo mengine siwezi nikagusia hapa. Baadaye Mboti alipanda kutoka Epasi na kuishi mbali na eneo lililoteketezwa katika eneo la milima la kusini mashariki mwa Longanapi. Longanapi ndio hii wanayoita kwamba Yerusalemu, lakini Longanapi ambayo inapatikana na ambayo ni udongo unaopatikana katika Afrika ya Kati, wase Mutonga, katika nchi inayoitwa Cameroon. Baadaye Mboti alipanda kutoka Epasi na kuishi mbali na eneo lililoteketezwa katika eneo la milima la kusini mashariki mwa Longanapi, na binti zake wawili pamoja naye, pamoja na wale walioondoka pamoja naye. Kwa hiyo toleo halisi hapa linawaambia na linawaonyesha kwamba Loti hakuenda na binti zake wawili peke yake, hapana, bali kulikuwepo pia na watu wengine waliokuwa wakiishi pamoja naye, na wakati walipoondoka waliondoka wote pamoja. Ile linaweza likaleta maana kwa sababu mnaweza kusoma hata historia wakati kama nilivyosema, wakati Abrahamu alipotengana na Loti mwipwa wake, maana kwa mujibu wa Biblia ni kwamba walikuwa wengi zaidi sana, walikuwa na mifugo ya kutosha zaidi sana, hivyo kwa mujibu wao nafasi ilikuwa ni kidogo, kwa hiyo wakatengana. Hilo historia munaijua vizuri. Kwa hiyo Lut ambaye ni Loti tena aliondoka, alienda na watu wengi pamoja naye. Hiyo historia mnaijua. Hata pia wakati Lut alipotakiwa kutoka katika Sodoma na Gomora waondoke kwa sababu mji unataka kuteketezwa, na walinzi wawili waliwauliza, je, kuna watu wengine wa jamaa yako ambao wapo hapa? Waondoke haraka, muondoke haraka, mfanye haraka. Hayo mambo mnaweza mkaiona. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba Loti ambaye ni Mboti alikuwa na wafanyakazi pia, na wafanyakazi wake pia walikuwa na familia zao ambao walikuwa wakiishi hapo hapo kwa Loti. Hilo nalo pia mnatakiwa kulielewa. Sijui kama mnaelewa wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo inaanza kusema siku moja ilitokea kwamba mmoja wa wale wanawake wawili waliokuwa karibu na mke wa Mboti, yani Mboti njo Loti, kabla ya kifo chake Akamwambia yule mdogo, tazama mke wa Mboti hayupo tena, naye ni mzee sasa, wala hakuwa na mwana, yani hana kijana yeyote kutoka kwake. Lakini hata hivyo bado anaweza kupata watoto, yani ana uwezo, anaweza kadhaa bado. Wala hakuna mwanamume katika eneo anayestahili kuoa binti wawili wa Mboti ili kuongeza idadi kubwa ya wazao kupitia wao. Bibèl:. Sijui kama mnaona wapenzi. Kwa hiyo wanawaambia kwamba kulikuwepo na watu katika eneo hilo, kulikuwepo na wanaume katika eneo hilo, bali tu hao wanaume wa eneo hilo hawakustahili kuoa binti za Mboti. Ndio hili waliloandika kwamba oh, hakuna wanaume katika dunia, hakuna wanaume katika nchi hii, hakuna wanaume katika eneo hili. Ndivyo alivyopenda kumaanisha, hawajui historia iko namna gani. Yaani hapakukuwa wanaume wanaostahili kuwaoa mabinti zake wa Mboti wa Lutu. Lakini kusema kwamba wanaume hawakuwepo, huu ni uongo mtupu. Walikuwepo, lakini hawakuwa, hawastahili, yani tuseme, yani hawastahili kuwaoa binti za Mboti. Kwa hiyo roho mbaya wa usiku wa mto wa milimani, Jengu Mamadiba, ambacho ni kiumbe mseto wa majini, Jengu ndio mama kusema mamiwata, mambo kama hayo. Mkuu wa eneo hilo akawatia moyo wale wanawake wawili, sio binti wawili wa Mboti. Mnaona Biblia inaonyesha kila kitu. Na hao wakasema, twende, hebu tumnyweshe Mboti mvinyo wa mitende, kwa sababu hata tutia shaka na atashusha ulinzi wa muhuri mtakatifu unaomlinda, nasi tutalala naye ili kuhuisha kizazi kikubwa sana kutoka kwake. Kuhuisha sio kuua, aweza kufanya mtu kufa, bali ni kufanya kitu kiishi, yani kuzalisha, yani kuleta uzao uzidi kuwepo, ndio maana yake. Kwa hivyo natakiwa kuelewa kwamba katika Afrika ya mababu, huenda mtaniuliza, mbona Loti aiza Mboti alikuwa na watu pamoja naye? Ina maana hao wanaume waliokuwa pamoja na Mboti hawakustahili kabisa kuoa binti zake kabisa? Au je, binti za Mboti baadaye, je, hawakupata watoto? Hawakuzaa? Hizi ndio swali ambayo mnaweza mkajiuliza. Kwa hiyo mwelewe hapa katika toleo halisi ni kwamba waliolala na Mboti, huyu mnasema Lutu, sio binti zake, bali walikuwa ni wanawake waliokuwa karibu na mke wake Mboti kabla hajafa. Yani walikuwa ni wanawake ambao walikuwa karibu sana na mke wa Mboti. Hao wanawake wawili ndio waliomnywesha divai ya mitende na wakalala naye ili wapate kuzaa uzao mwingine kwa Loti, kwa Mboti. Hawakuwa binti zake hapa. Hilo ndio gisi mnatakiwa kuelewa. Ndio Biblia inawaonyesha ukweli ambao uliokuwa. Tunamalizia kusoma. Basi wakanywesha Mboti mvinyo mbaya usiku ule aliposhusha ulinzi wa muhuri mtakatifu uliomlinda, na yule mkubwa wa wanawake wawili akaenda kulala na Mboti. Mboti hakujua alipolala naye au alipoamka. Siku iliyofuata mkubwa akamwambia mdogo, tazama, jana usiku nililala na Mboti, hebu tumnyweshe tena divai mbaya usiku wa leo, na utaenda kulala naye. Kwa hivyo tutahuisha kizazi kikubwa sana kutoka kwake. Usiku ule wakamlevya tena Mboti, na mdogo akaja kulala naye. Hakuona kitu hata alipokwenda kulala wala alipoamka. Baadaye wanawake hao wawili walipata mimba ya Mboti, lakini Mboti hakujua ya kuwa amewapa mimba. Mkubwa akazaa mwana ambaye alimuita Bana Pa, yani Moabu. Bana Pa ni babu wa Bana Pa.
Na mdogo naye akazaa mwana akamwita jina lake Muna Bato, yani Ben-Ami. Yeye ndiye babu wa wana wa Benebe Ekumbo, yani wa Amoni. Na hao wote waliozaliwa wote walikuwa ni weusi, wote walikuwa weusi. Na hao mnaoita kwamba Waamoni, Wamoabu, wote walikuwa ni weusi. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba mwalimu ni mmoja tu ambaye ni Zulula Sanzo wa pili. Loba anaendelea kujitukuza tena.